Ukitafuta 100% ya wafugaji wetu katika nchi yetu, 98% ni wachunga ng'ombe na sio wafugaji. 1% au 2% ndio wafugaji wa ng'ombe. Na katika huko kuchunga ng'ombe ndio tunapelekea mpaka ng'ombe zetu zinakosa hata thamani. Nilikuwa namwambia profesa hapo, leo sisi kwa soko la ndani tunadanganyana kwa sababu tunalishana sisi kwa sisi. Lakini nikikwambia rafiki yangu Masai au Msukuma unayenisikia au Mang'ati aliyoko hapa, ng'ombe tunaochinja hapa nchini na tunakula tukijivunia tumekula ng'ombe, hawana sifa ya kuliwa na binadamu. Nataka nikwambie, ukitembea kwenye hizi bucha zetu hizi, tunajidanganya na wale maafisa mifugo wetu wanawapima wale ng'ombe, wanasema kuleni, wako sawa. Wale ng'ombe hawana sifa ya kuliwa na binadamu. Ng'ombe anazaliwa ni kama binadamu. Leo ukimuuliza profesa mpaka hapo umri huo wa zaidi ya miaka 50 ulishachomwa sindano ngapi? Hajui idadi yake kwa sababu ni sindano nyingi sana.
Benki ya NMB ina kila sababu ya kujivunia na kufurahia ushirikiano unaotolewa, na ndiyo maana tumeshiriki katika maonyesho haya ili kuleta tija zaidi katika sekta ya ufugaji. Ndugu mgeni rasmi, katika matukio haya muhimu kwa mustakabali wa uchumi wa taifa letu, sisi kama benki ya NMB tunajivunia kuwa mojawapo wa washiriki na wadhamini, na kwa maonyesho haya ya mifugo tumetoa mchango wetu pia kwa ajili ya kuhakikisha maonyesho haya yanafanikiwa na pia kusaidia maandalizi na ufanikishaji wa maonyesho haya pia katika kipindi kinachokuja. Tutaendelea kuwa mstari wa mbele kushirikiana na chama cha TCCS na wadau wengine kuandaa maonyesho haya, na tuko tayari kuendelea kutoa udhamini kadri ambavyo tutakubaliana na gharama ambazo zinatakiwa kuhusika.
Kwamba kama benki ya serikali ambayo pamoja na mambo mengine, licha ya kutoa mikopo, tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tunaongeza impact kwa Watanzania, ambapo impact mojawapo ni kuhakikisha tunainua kipato cha Watanzania au tunaongeza ajira kwa Watanzania. Nitumie fursa hii, ndugu mgeni rasmi, kutoa tu juu ya mradi ambao tumeanza nao na tumeanza kama pilot project, ndugu mgeni rasmi. Na huu mradi ni mradi ambao Mheshimiwa Rais anataka kuona vijana wa Kitanzania wakipata ajira na maisha bora ili waweze kuona kile ambacho serikali yao imekuwa ikifanya kwao. Tumeanza na mradi huu ambao ni kama project ya ni pilot project, ndugu mgeni rasmi, ambako tumeweka shilingi milioni 279 kwa ajili ya kuanza na vijana watano.
Tupe na nyinyi kwa mawazo, na tungependa kuwa nanyi huko Arusha, lakini naomba mpokee wawakilishi waliokuja kutuwakilisha na mpokee salamu zetu za pole. Baada ya utambulisho huo na hayo niliyotangulia nayo, nishukuru sana serikali na wizara kiujumla, tukiwa nao tangu, naweza nikasema tangu Jumatano, timu ya Dr. Mwilawa na Dr. Nyamizi walikuwa nasi kwa sababu ya kushirikiana nasi kwenye maandalizi mbalimbali, lakini kuhakikisha pia sisi wafugaji tusije tukasahau itifaki na taratibu za kuwapokea wageni wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa msaada wenu.